Oye! Karagwe oye! Magufuli oye! Waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi oye! Na mimi je? Kono pamoja na Chama cha Mapinduzi katika uzinduzi wa kampeni za uchaguzi, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mimi mbunge wenu ambaye ninaomba tena mniamini na kunipa ridhaa ya kuendelea kuwawakilisha pamoja na waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii hapa Karagwe tunawasha mitambo na washukuru sana kwa halaiki ambayo mmekuja kutuunga mkono. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo, kwa kutujalia afya njema na siku nzuri hii ambayo tunawasha mitambo ya kuzindua kampeni. CCM oye! Karagwe oye! Wakati nakuja hapa ilikuwa kuna foleni ya kidedea. Kuna mahali tulisimama kwa sababu kidedea kilikuwa kirefu sana. Kuna mwananchi msamaria mwema alikuwa yuko kwenye pikipiki amembeba mama. Akaniambia, Bashungwa, ninaona sisi Karagwe tukupe tu vitabu na madokumenti uende ofisini uendelee kutufanyia kazi. Nikamshukuru sana yule mwananchi, lakini nilipofika hapa nikiona halaiki iliyopo hapa, kwa kweli ni ishara kwamba mnanipenda sana na mimi nawapenda. Nianze na shukrani. Kwanza nikishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuniteua kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Karagwe. Nawashukuru sana chama changu kwa imani ambayo mmeendelea kunionyesha. Lakini pia mchakato wa kuteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ni mchakato mrefu sana. Niwashukuru sana viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi, kuanzia waheshimiwa mabalozi, makatibu tawi, makatibu wenezi wa matawi, wenye viti wa matawi, jumuiya zetu kwenye ngazi zote, matawi, kata na wilaya. Niwashukuru sana wenye viti wa kata, makatibu kata, wenezi wa kata. Niwashukuru sana jumuiya za kata tatu za chama chetu. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wenzangu ambao tulifanya kazi miaka mitano katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ambao kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Karagwe na kwa niaba ya wanakaragwe mlinipa kura za maoni za kishindo. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kipekee sana. Mimi sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu awabariki katika hili. Kila kitu kipo tayari kuhakikisha Karagwe ya kijani kibichi tunaipata kwenye kura za madiwani, kura za mbunge. Mimi kijana wenu Bashungwa naamini hamtaniangusha kwa sababu tunayo mengi sana ambayo tumefanya na yale ambayo nitazungumza hapa tunahitaji kushirikiana ili tuweze kuendelea kuleta mageuzi makubwa katika wilaya yetu ya Karagwe. Lakini kama wenzangu walivyoomba, msiniangushe, naomba tushikane bega kwa bega kuhakikisha rais wetu anapata kura za kishindo hapa Karagwe. CCM oye! Karagwe oye! Lakini niliona niwatendee haki ndugu wananchi wa Karagwe kwa miaka mitano ambayo mlinituma Dodoma. Niliona kwanza kabla ya kampeni ambapo tutaenda kila kata kuelezea yale ambayo tumeyatekeleza, tuliandika kitabu hiki ambacho kinaonyesha kazi ambazo nimezifanya kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani. Na kitabu hiki hatukuwa na itikadi. Hata zile kata ambazo zilikuwa zina madiwani wa chama cha upinzani, miradi ile ambayo ilitokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi tuliwapa kwa ajili ya wananchi wa zile kata, kwa sababu kama rais wetu anavyosema, maendeleo hayana chama. Kwa maendeleo tuliyapeleka hata kwenye kata ambazo zilikuwa za upinzani, lakini tunawashukuru wananchi wa hizo kata, maana kata hizi ukiangalia waheshimiwa madiwani ambao ni wateule wa Chama cha Mapinduzi, shukrani ya wananchi ile wameionyesha tayari kwa Chama cha Mapinduzi. Kata zile nyingi zimepita bila kupingwa. Hiyo yote ni kazi nzuri ambayo imefanywa na Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka mitano. Kwa hiyo hongereni sana waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi.
Ambao mmegombea kwenye hizi kata, na shukrani ya wananchi wetu katika hizi kata wameonyesha kwa Chama cha Mapinduzi kwa kuwapitisha bila kupingwa. Hongereni sana. Na niwaahidi ule mradi wa Rwakajunju, wapo watu wamekuwa wakienda wanapotosha kwamba yako wapi yako wapi. Ule mradi ndugu zangu ni mradi mkubwa sana wa kitaifa. Hauji kwenye halmashauri, unaratibiwa na Wizara ya Maji. Bilioni 70 sio hela ndogo ndugu zangu. Lakini wahakikishie kabla ya mwaka huu kuisha. Tena mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo angekuwepo, ningemwita hapa atoe ushuhuda. Magari yameanza kwenda vijijini, mkandarasi yuko anajipanga kwa ajili ya kuanzisha mradi wa Rwakajunju. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikisema inatekeleza. Magufuli oye! Kwa mradi wa Rwakajunju nililia sana bungeni, kilio changu hakijaenda bure. Kwa vile ni mradi mkubwa, mchakato umechukua muda mrefu, lakini tuko katika hatua nzuri. Lakini tulianza na mradi wa BUWASA wa bilioni 1.9 kupunguza makali ya kero ya upatikanaji wa maji safi na salama. Sasa baba lao mradi wa Rwakajunju upo njiani unakuja. Karagwe oye! Kwa hiyo mamlaka ya mji wetu mdogo, tukiweka upimaji wa maeneo tukawapatia hati kupunguza migogoro, lakini tunataka tupate maji safi na salama ya uhakika kama miji mingine ambayo inaingia kwenye miji ya kujenga viwanda, lakini tunahitaji maji ya uhakika, tunahitaji umeme. Na kwenye swala la umeme nimeliacha katika hatua nzuri kule bungeni. Mtakaponirudisha bungeni, nitahakikisha wilaya yetu ya Karagwe tunatoka kwenye gridi ya taifa ya Uganda tunaunganishwa kwenye gridi ya taifa ya Tanzania ili kupunguza katika kwa umeme kwa mara kwa mara. Najua ni kero kubwa sana. Karagwe oye! Na mimi kama waziri wa viwanda nataka swala la upatikanaji wa maji ya uhakika, swala la upatikanaji wa umeme wa uhakika, hata Karagwe muweze kuvipata vitu hivi, ili wakati na sukuma ujenzi wa uchumi wa viwanda katika nchi hii, Karagwe ile huduma muhimu za maji na umeme viweze kuwa vinapatikana kwa urahisi. Lakini pia kupitia madiwani hawa, na tutaungwa mkono na waheshimiwa madiwani kwenye halmashauri, tunataka tuwe na stendi ya kisasa. Tunataka tuwe tuna viwanja vya kisasa katika maeneo ya mamlaka ya mji mdogo kwa ajili ya vijana wetu kufanya michezo. Karagwe oye! Lakini hata masoko ya kisasa. Kwa ndugu zangu, kwenye upande wa mamlaka ya mji mdogo, hayo ni mambo machache ambayo mbele yenu pamoja na waheshimiwa madiwani ninawaahidi tutayasimamia ili kuzidi kufanya mamlaka ya mji mdogo wa kwetu Kayanga na Mrushaka vizidi kung'ara, bila kusahau lami za mitaa kuendelea kuwekwa Kayanga, lakini hapa Mrushaka tuliwasahau. Kipindi hiki tutawapa upendeleo wa kipekee.